Kwingineko ni kwamba vyuo vikuu vya umma vimepewa onyo la kuwafukuza au kuwakataza wanafunzi kutofanya mtihani kwa kuchelewa kulipa karo na Rais William Ruto. Akizungumza akiwa katika chuo kikuu cha Scotland katika kaunti ya Machakos, Rais Ruto amesema hiyo ni hatia hasa kwa wanafunzi wanaotegemea ufadhili wa serikali. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Rais William Ruto alianza kwa kutoa onyo kwa vyuo vikuu vinavyowakataza wanafunzi kufanya mtihani kwa kutokamilisha malipo ya karo, akiwaomba wasimamizi kuwa wanawaoni kwa muda kabla ya ufadhili wao kutumwa.
I appeal to universities to allow students to sit for their end of semester examination while awaiting the resumption of full disbursements once the process gives direction on the matter. The presence of such a dynamic group of people and their remarkable achievements attest to the power and effectiveness of collective action and shared responsibility. Let us carry forward this spirit of ambitious and collaborative effort to build a Kenya where education remains a powerful tool of inclusive empowerment and a national transformation program.
Mfumo huu wa ufadhili ambao ulizinduliwa mwaka jana, Rais ameutetea na kusisitiza kuwa utapiga jeki masomo ya vyuo vikuu.
It is also important to confirm that all students, including the young men and women studying at Scott Christian University and other private universities, are also eligible for financing under the model and can access loans from the Higher Education Loans Board.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala, ambaye kwa upande mwingine amesema mwaka ujao wanatarajia kuongeza wanafunzi zaidi.
We aim to meet parents, families and students at their point of need, with government's full commitment to support up to 95% of the cost of university programs.
Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu una sifa za vikundi vitano ambavyo kila kundi husawiri mahitaji ya wanafunzi na kupatiwa mgao na serikali kulingana na mahitaji hayo. Awali mwaka huu wanafunzi wapatao 50,000 walishindwa kujiunga na vyuo vikuu kwa kukosa karo. Ruga Ival, TV47,